يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, alhadirun, leo tumeingia katika siku ya pili ya semina yetu, ikiwa siku ya kwanza ishapita na tukasikia baadhi ya yale ambayo tulikuwa tumeandaa katika semina yetu, baadhi ambayo ni machache mno katika mengi, maana tumegusa kurasa 5 na kitu hivi na nusu, tuseme kurasa 6 ila kidogo tu, na kuna mengi ambayo yamo hatujayagusa na yanahitaji ufafanuzi. Na kwa hakika sina budi kusema kama nilivyozungumza jana, ni kwamba mudhakira huu ni amali ya bashar, ni kazi ya mwanadamu, na bila shaka kutokana na sababu nilizozitaja hayakosekani makosa ya kiuandishi katika upande wa kilugha, upande wa tathbiti almaalumat na mengineyo, kutokana na udhaifu ambao tuko nao. Lakini lililo bora zaidi ni watu kusaidiana katika kheri kwa kukumbushana, kutanabaishana na kuelimishana kadhalika. Na miongoni mwa na vile vile kusaidiana katika kheri, miongoni mwa kusaidiana vile vile ni watu kuyachukua yale ya haki, yale ambayo yameonekana na dalili, na kuyafikisha kwa watu wengine wasiokuwepo hapa. Maana sisi ni wajumbe kwa jamaa zetu, yani sisi ni mfano wa wafdu Abdul Qais, ugeni uliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Bahrain. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza mambo fulani, mambo manne, na akawaamrisha mambo manne, kisha akawaambia ihfadhuhun, yahifadhini mambo hayo, akhbiruhunna man waraakum, na mkawaelezee walioko nyuma yenu ambao mmewaacha nyumbani. Akawaamrisha bilhifdh. Hadithi imetajwa na Imam Bukhari katika sehemu tofauti tofauti kwenye sahihi yake. Sasa na sisi tuyahifadhi yale yaliyo na faida, tuwe ni wajumbe bora kwa watu wetu, tuwafikishie ndugu zetu na jamaa zetu yale ya haki, yale yaliyokuwa yako katika haki, na yale ambayo tunaona kwamba kwa mujibu wa dalili hayako sawa sawa, basi ikiwezekana yako sawa sawa hapa hapa, ili watu wote waondoke na usawa, ili watu wote waondoke na usawa, kuliko watu wote hapa waliokuwepo ambao ni maduati wakaondoka na jambo ambalo si sawa na wewe ukanyamaza kimya, ikawa ule upotofu watawanywa katika miji. Bila shaka utakuwa na dhima mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo lazima tusaidiane na taawanu ala hadha, kwa sababu lengo letu ni kuisukuma mbele dini ya Allah tabaraka wa taala.
Hilo ni jambo la kwanza. Swala jingine, nasisitizia tuwe makini kwa tunayosema, kwa maana kwamba yale ambayo hayapo kwenye mudhakira huu na mtu anahisi kwamba kidogo pengine ana manufaa na faida, ajitahidi kwenye kuyaandika. Kama hataweza kuandika, basi kaseti zipo, kaseti zipo, atafuatilia mtu kwa yule mwenye ghaira na bidii ya kutafuta kujua, kwa sababu mudhakira huu tumeweka ishara tu, lakini mengi tumeacha. Lau kama ingekuwa tuandika kila kitu ambacho kina yani kwa ufafanuzi, basi ingekuja kitabu mujallad pengine, ingekuwa ni kitabu mujallad, lakini yani mujallad kamili ingetokea kitabu kama hiki pengine. Sasa kwa sababu ya udhaifu tuliokuwa nao wa kihali na mali, tumeona tuishirie tu kwa ishara, tuishirie kwa ishara. Kwa ishara hizi zitaka ufafanuzi, na bila shaka sahibu dari adra bima fiha, mwenye nyumba ndio anayejua vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo mimi nitawashereheshea haya ambayo nimeandika na kusudia nini insha Allah. Kwa hiyo tuweni makini, nasisitiza tena, tuweni makini, na hasa suala ambalo tunataka kulielekea sasa hivi au masala yanayofuatia vile vile masala mazito na ndani yake yana shubha nyingi. Kwa hiyo yana haja ya kufanya ufumbuzi wa kitaaluma na wala hakutakikani ubabaishaji ndani yake. Na vile vile tufahamu kwamba masala haya ni masala ya aqida. Mkaona kwamba tofauti mambo ya jihadi tofauti, sio mkaona labda ni masala ya kifiqhi kwa sababu hutajwa kwenye vitabu vya fiqhi. Ndiyo, kuna masala hutajwa kwenye masala ya fiqh, vitabu vya fiqhi, lakini yana mafungamano na jihadi, yani na itikadi. Na kuna masala hutajwa katika masala ya itikadi, lakini ni masala ya kifiqhi. Nitoe mfano katika hayo, mathalan utakuta kwenye vitabu vya aqida ahli sunnah wal jamaa, vitabu karibu vyote vinavyozungumzia aqida ahli sunnah wal jamaa ambavyo nimevitaja jana kama Sharh as-Sunna, ay as-Sunna ya Ibn Asim, Abi Asim, as-Sunna ya Al-Khallal, as-Sunna ya Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, al-Ibana al-Kubra ya Ibn Battah al-Ukbari, al-Aqida at-Tahawiyya ya Abu Ja'far at-Tahawi, Sharh Usul i'tiqadi ahli sunnah ya al-Imam Al-Lalakai, na vingine katika vitabu vya aqida. Utakuta ukifungua utakuta kuna mlango wa mashu ala al-khuffaini, lazima utapata almashu ala al-khuffain, kupaka katika khofu. Kadhalika masala ya ad-dhamm wa ar-raf, masala ya kufunga mikono na masala ya kunyanyua mikono. Utayakuta masala haya yanatajwa, ni masala ya fiqh, lakini utakuta iko ndani ya vitabu vya aqida, kwa sababu kuna sababu iliyopelekea hivi, kwa sababu watu wa bid'a wote wanayapinga masala haya. Watu wa bid'a wote hawaoni, yani asilimia kubwa katika ahlul bid'a wanapinga almashu ala al-khuffaini, na kusudia hizo bid'a kubwa za kikhawariji na i'tizali, wanapinga masala haya. Kadhalika mashia, makhawarij na wengine katika mapote. Kwa hiyo wakaijalia ahli sunna wal jamaa, yule atakayekuwa na mwenendo huu ndio ahli sunna. Kwa hiyo wakaingiza katika vitabu vya aqida. Na kuna masaili utakuta yanafungamana na aqida, lakini atakushereheshwa katika upande wa kifiqhi, masaili ya jihad, masaili ya muamala ma al-hukam na mengineyo. Kwa hiyo masala haya ni masala ya kiitikadi na ufafanuzi wake katika vitabu vya fiqh. Ukisoma masala ya jihadi utakuta shurutul jihadi, utakuta kadha, utakuta hivi, lakini katika aqida nako yana mtazamo mwingine, yana mtazamo mwingine. Naam, sasa kutokana na udhaifu ambao tuko nao sisi wengi tunaosoma elimu ya kisheria, ina maana kwamba tuna masala mengi ya aqida yanatupitia mbali kabisa, mbali sana. Tunaweza tukasoma mashallah kitabu Tauhid, tukasoma tukamaliza Fathul Majid, tukasoma Taysir al-Aziz al-Hamid, al-Usul al-Thalatha pengine, lakini kwa hakika kuna masala mengi tu ambayo hayakutajwa.
Mengi na uwezi kuyapata ila kwenye vitabu vingine kama Sharh al-Aqida al-Tahawiyya na mengineyo. Naweza kusoma Sharh al-Aqida al-Wasitiyya au Tadammuriyya, lakini kuna baadhi ya masaili usipate. Kwa hiyo tukagusa baadhi ya masala ambayo mimi nadhani kwamba wengi katika wanaosoma elimu wakaishia mathalan marhala ya thanawi, au wakafika marhala ya jamia katika jamiati nyingine sio kuwa kama jamia ya Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiya. Nina hakika na nina yakini ya kwamba kuna mambo mengi yamewafutwa hawayafahamu katika masala ya aqida. Sisemi kwamba nazungumza hivyo kwa kuwadharau, nazungumza hali halisi na kutokana na waqi ulivyo na athari tunayoipata kutoka kwa ulinganizi. Kadhalika kwa wale ambao wamesoma katika vyuo ambavyo vinafundisha aqida ahli sunna wal jamaa alafu hawakuzingatia, kwa sababu watu tofautiana. Kuna wengine mtu anakwenda kusoma lakini hazingatii, akija akizinduka akashamaliza masomo yake na shahada yake, wacha nirudi kwenye dawa sasa. Baada ya kuwa mambo yashakuwa mabaya yamembana huku na huku, unaona sasa wacha nirudi kwenye dawa, lakini hakupatiliza. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kheri nyingi imefanyaje, imempita. Sina haja ya kufafanua na kutoa mifano kwa sababu nyinyi mnaosoma mkafika marahili za mutawasita na thana mnafahamu haya na mnakumbana na walimu tofauti tofauti na viwango vyao. Hili liko wazi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutanabaishana katika baadhi ya nukta. Tunatanabaishana na kuzinduana katika baadhi ya nukta ambazo mimi nina yakini kwamba nyinyi mnazifahamu. Na ndio maana mara nyingine mkikumbushwa tu unajua hii kweli ni hivi. Ukikumbushwa ili ushakumbuka, lakini umeghafilika pengine, na pengine hali ya mazingira yamekuathiri kutokana na dawa zinazofanywa ambazo haziko katika haki, lakini zikaja na sura ya haki, na wewe ukawa umeghafilika na ile haki uliyokuwa nayo, ukashindwa kuhoji, ukashindwa kujadili. Sasa tuna swala la jihad. Anwani tulikuwa nao mawqifuna min aljihadi fi sabilillahi ta'ala, mawqif yetu katika jihadi. Swala hili litahitaji maelezo na maelezo yake ni marefu, lakini nitatoa kwa ufupi. Kwanza nitazisoma hizi ibara, alafu kisha insha Allah tutatoa maelezo kwa ufupi. Tunasema nara anna aljihad fi sabilillahi ma'a imami almuslimina madhin ila yaumi alqiyama. Sisi tunaona, sema nara tuna maana itikadi, yani sisi tunaona na tunaitakidi kwamba jihadi katika kupigania dini ya Allah, kuipigania njia ya Allah pamoja na mtawala, pamoja na kiongozi wa Waislamu, jambo hilo ni lenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa maana jihadi itakuwepo pamoja na imamu almuslimin mpaka Kiyama, au unaweza kusema ila an yatiya amrullah, mpaka pale itakapokuja amri ya Allah. Tukisema amri ya Allah ni kwamba kabla kusimama Kiyama, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ataleta upepo. Nadhani mwafahamu pia kwa hadithi sahihi, utakuja upepo mwanana kabisa, pole kabisa. Upepo huu utawaua Waislamu wote katika ardhi, waumini wote na Waislamu wote watakufa duniani wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Watabaki shiraru nnas wal kuffar, watabaki watu waovu makufar. Wa alaihim taqumu saa, na kiyama kitasimama juu yao. Kiyama kitasimama wakiwa wamebakia watu waovu watupu duniani, na Qur'ani itakuwa ishaondolewa. Nadhani hili mnalifahamu katika ashratu saa. Sasa tunasema jihadi itaendelea pamoja na imamu almuslimin mpaka itakapokuwa imekuja amri ya Allah tabaraka wa taala, ma imami muslimin, pamoja na mtawala au kiongozi muislam, barin au fajirin, awe ni mwema au muovu, mtawala wa Uislamu au Muislamu ni mamoja, ni mwema au ni muovu. Wala na'uddu a'mal al-unfi, na wala hatuvihesabu vitendo vya kutumia nguvu, min at-tafjiri wat-tadmiri wa khatfi at-ta'irati wa qatli al-abriya tariqat al-islahi. Wala na'uddu a'mal al-unfi, sisi hatuhesabu vitendo vya nguvu Minatafjiri, miongoni mwa kulipua milipuko, watadmiri, na kuangamiza, yani kuharibu, wa khatfi tairati, na kuziteka ndege, wa qatli al-abriyai, na kuwaua watu wasio na hatia, tariqat al-islahi, hatuzingatii kwamba hiyo ndiyo njia ya kuleta islahi. Maneno yako katika mistari miwili au mitatu, lakini inahitaji ufafanuzi mrefu. Kuna masala mengi, na kitu kiagawa tu kwa ufupi utakuta kuna masala kama matatu hapa. Lakini tutaendelea na kauli ya Imam At-Tahawi, Abu Ja'far At-Tahawi. Qala al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah: wal-hajj wal-jihad madiyani ma'a uli al-amri min al-muslimin barrihim wa fajirihim ila qiyam as-sa'a. Na hija na jihadi ni zenye kuendelea pamoja na mtawala wa Waislamu, mwema wao na muovu wao, mpaka itakaposimama kiyama. La yubtiluhuma shay'un wala yunqidhuhuma, havibatilishwi na kitu chochote wala havitanguliwi vitu hivi na kitu chochote. Vitu hivi vitakuwepo mpaka kiyama. Mambo haya yanapatikana au maneno haya yanapatikana kwenye sharh al-aqida, katika al-aqida at-tahawiyya. Nimeandika sharhi, katika sharhi utakuta kwenye ukurasa huu. Lakini maneno haya si maneno ya mwenye kusherehesha, ni maneno ya mtunzi mwenyewe Abu Ja'far at-Tahawi. Nataka mfahamu maneno haya ni ya Abu Ja'far at-Tahawi, mwandishi wa kitabu Aqidatu at-Tahawiyya, lakini yanapatikana kwenye kitabu sharhi yake, kwa sababu analeta maneno kwa wino mzito ambayo ni maneno ya mwandishi, alafu kisha analeta sharhi yake ambaye ni Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Kwa hiyo maneno haya kama unayo sharh Aqida at-Tahawiyya, fungua ukurasa wa 555. Lakini ninayozungumzia mimi ni Al-Maktabu al-Islami, chapa ya Maktabu al-Islami ambayo ina taaliki za Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ndio ukurasa huo utapata. Ama kama ni chapa nyingine unaweza kupata mahali pengine. Qala al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab, amesema al-Imam al-Mujaddid al-Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, asema wa amru al-jihadi mawkulun ila al-imam, jambo la jihadi lenye kutegemezwa kwa imamu, yani mtawala. Wayalzamu ra'iyata at-ta'atuhu fima yarahu, na itawalazimu raia kwa yale atakayoyaona, yani italazimu raia kumtii yeye, yani fayalzamu ar-ra'iyatu, itakuwa sawa sawa, ndio hivyo, fayalzamu ar-ra'iyya wa yalzamu ar-ra'iyatu ta'atahu fima yarahu, na inalazimu kwa raia kumtii yeye katika yale anayoyaona, vile mtawala atakavyoona basi watafanya. Majmuu muallafatihi ukurasa wa 360. Ufafanuzi kwa mukhtasar. Suala la jihadi limekuwa ni kitendawili na limekuwa limezua mzozo katika wakati wa sasa. Na nyinyi mnafahamu ndugu zangu kwamba hali tuliyokuwa nayo hivi sasa Waislamu ni hali ambayo inasikitisha na inatia huzuni, kutokana na mambo yanayowasibu Waislamu sehemu tofauti tofauti duniani. Mfano hivi sasa hali iliyoko Palestina, hali iliyoko Iraq na sehemu nyinginezo, na mambo yalivyokuwa huko Serbia na Bosnia, mambo yalivyokuwa Chechnya, yalivyokuwa Afghanistan, yalivyokuwa katika sehemu tofauti za dunia. Nadhani hali zinafahamika, na uadui wa wasiokuwa Waislamu dhidi ya Waislamu kadhalika unafahamika na uko wazi, na hakuna Muislamu ambaye atakuwa halifahamu hili kwa wakati wa sasa. Sasa kutokana na hali namna ilivyo, watu wengi hasa wale wahamasishaji, wasemaji wa watu, huwa wanazungumza maneno. Katika wengi niliowasikia, asilimia zaidi ya 95 Katika ninao wasikia wakizungumza hawayapi mazungumzo haya haki yake, hawayapi mazungumzo haki yake. Na inatokana na sababu kuu, mimi naweza kusema kuna sababu nyingi, lakini mbili ndio sababu kuu za msingi. Moja katika sababu hizo, wazungumzaji wetu, wasemaji wetu ni wavivu mno kufanya tafiti za kielimu. Masala ambayo yanazuka katika dunia, utakuta wasemaji na wale ambao ndio wanategemewa kwamba watoe matamko ya kuongoza watu, wanakuwa wana udhaifu mkubwa katika masala ya tafiti za kielimu. Na ukishakuwa namna hiyo, ukishakuwa na udhaifu katika kufanya utafiti wa kielimu katika masala, ina maana kwamba kupatia, yani unakuwa una asilimia ndogo sana za kupatia, bali sehemu kubwa utakuwa umekosea. Kwa hiyo wazungumzaji hawana utafiti wa kutosha. Alafu kitu kingine, wasikilizaji na wengineo hawana uwezo wa kupima mambo, bali ka asrabil qata, annasu ka asrabil qata, yatba'u ba'dhuhum ba'dha, watu ni kama vile makundi ya ndege tu, wafuata tu, wafuatana. Kwa hiyo hata wale wanaosikiliza nao wanakuwa hawako makini katika kuchambua maneno, na wazungumzaji wanazungumza na hisia zaidi kuliko kielimu. Unaona sasa, na mwanzo wa matatizo siku zote unaanzia hapa, watu kuzungumza na hisia, kwa sababu kuna lugha za kuzungumza na watu kihisia. Hapa unaweza kuzungumza sasa hivi watu wengine wakaanza kulia, iko lugha hiyo, utakuta watu walia, kamasi za mwagika. Akitoka hapo akirudi nyumbani atashughulika na shughuli kama kawaida, na yale alizungumza kashayasahau. Alisahau kwamba jana akalia kwamba watu wateswa, mara mtilia fitina Muislamu mwenzake hapa hapa msaliti. Sasa wewe wale Waislamu wa Iraki na wakati msaliti Muislamu mwenzako jirani yako, nini? Ni lugha za hisia, au hiyo haitokei? Hii mtu anaweza akazungumza jasho likamwagika na huku machozi yamtoka na watu wakilia wakijipangusa, wakipangusa kamasi kwamba Uislamu wadhulumiwa, na wakati yeye pengine jirani yake kashamdhulumu shamba. Sasa ardhi ya Palestina wadhulumiwa na Mayahudi, wewe wadhulumu na wewe huko. Lakini nini? Ni mtu anazungumza zaidi na nyoyo, yani anazungumza zaidi na hisia, na sisi tukafungua masikio yetu kwenye hisia, lakini hakuna ufumbuzi wa kielimu ambao unaweza ukafanyika. Mshawahi kusikia mathalan kutokana na kadhia fulani maulama au mashekhe au tulabu ilmi katika nchi yetu au katika mahali petu limetokea kadhia, labda janga kubwa katika ulimwengu linawagusa Waislamu, labda kuna mdahalo hivi kimeandaliwa, mashekhe mnasemaje kuhusiana na kadhia hii? Mshawahi kusikia hilo? Si mdahalo wa kuvutana halali haramu, a, yani nazungumza kwamba mazungumzo ya amani, tuangalieni hali hii, tutoe kauli gani? Ulishawahi kusikia kitu kama hicho? Hamna. Hamna, mimi sijawahi kusikia mimi mwenyewe binafsi, mimi hapa naweza nikasema labda kwa sababu pengine umri wangu ni mdogo, sijui huko nyuma ilikuwaje, lakini tangu nimeanza kusoma elimu hii ya dini na kufahamu, hicho kitu sijawahi kukusikia. Mimi nasikia tu kila mmoja alipuka kwa upande wake, huyu halalisha, huyu haramisha. Kwa hiyo yule alikuwa ni bingwa wa kuvuta hisia za watu, atapata watu. Kwa hiyo ndo masala ya jihadi pia yanavyozungumzwa, na kwa bahati mbaya ikawa watu wengi wanazungumza kwa kurithishana maneno. Yule kasikia hutuba leo kaenda kuswali msikiti fulani, akasikia hutuba ikizungumzwa, naye atakwenda kuizungumza vile vile kama alivyosikia. Hana cha kuingia library akaangalia, wala hakuna cha mafungamano, labda kuna alim, kuna mmoja katika maulama anaweza akawasiliana naye labda, au yani hakuna kabisa kitu hicho. Kwa hiyo nasema hili ni tatizo kubwa, na sisi wala hili masala mengi yatatutatiza sisi, kwa sababu Hatutumii njia za kielimu katika kuangalia matatizo ya umma. Jambo jingine, wale wazungumzaji hawawi watafiti katika zile hali na mazingira yanapotokea matatizo, wakajua undani zaidi wa pale mahali lile tatizo lilipo na mambo yanavyokwenda. Yani ni watu sisi wa kusikiliza habari za uvumi kupitia vyombo vya habari, hasa za makafiri, na kuzifanyia kazi. Mnanielewa nikizungumza hivi? Yani mtu akuta amekaa kwenye redio labda BBC, au amekaa angalia TV ya BBC, au kama ni CNN, au Sauti ya Amerika, atasikiliza yale aliyosikia ndio atakwenda kuzungumza juu ya mimbari. Jana makafiri walifanya hivyo, walikutana. Anakuwa yeye ni reporter sasa, reporter wa chombo cha habari kile, anayetoa ile na anatoa hukumu. Hatuna uchunguzi wa kina kadhalika katika mambo yanavyoendelea, na vyombo vya habari vina uongo wa ajabu. Na sisi tuna misingi ya kufuatilia habari. Kama ikiwa hakuna namna, basi ni tawakuf, kwa sababu sisi tunaambiwa injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ikiwa habari wewe wataka kuifanyia kazi wakati huo, sasa lazima bayina. Ikiwa akikujilieni fasiki yoyote na habari yoyote, basi fanyeni, takeni bayina, fatabayanu, fanyeni uchunguzi, takeni bayina. Katika qiraa fatathabbatu, takeni uthibitisho wa habari hiyo, yani iangalieni kwa uzuri habari hiyo, ikiwa ni fasiki. Akiwa ni muslim, mtu ambaye ni adil, mtu mwadilifu, bila shaka tutapokea habari yake. Kwa hiyo habari yoyote unayotaka kuifanyia kazi, hakikisha kwamba uhakika wake ndivyo. Sababu antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hili tumelikosa sasa. Kwa sisi tukawa badala muda wa kutumia katika mambo yetu, kutumia yani vizuri muda wetu katika mambo ya kujiendeleza kielimu, sisi tukawa ni wanaharakati wa taarifa za habari na magazeti. Mtu anaweza na gazeti, angalia gazeti la jana hili hapa, tayari habari za si sawa sawa. Sasa hata masala haya ambayo yamejaa kwenye vitabu vya kisheria, masala ya jihad, bado tumekuwa tuna udhaifu wa kutoa hukumu. Sasa nataka kusema hivi, jihadi ziko sampuli mbili. Tunaingia katika moja, tunarudi moja kwa moja. Jihadi ziko sampuli mbili na hazifai kuchanganywa. Jihadi ya kwanza inaitwa jihadun talabiyun, jihadun talabiyun, na jihadi ya pili inaitwa jihadun difaiyun. Nitaanza na hii ya pili. Jihadi difai ni jihadi ya kujitetea, jihadi ya kujihami. Mfano, mtu umevamiwa nyumbani kwako na watu waovu, majambazi mathalan, wamekuvamia nyumbani kwako, adui yeyote amekuvamia nyumbani, wewe na ahli yako na mali yako mko pale. Usiposimama sawa sawa, atakudhuru wewe na ahli zako, na pengine mali yako ikateketea. Sheria imekuruhusu ujitetee ikiwa uwezo wa kujitetea upo. Na kujitetea kwa namna nyingi, ima kujitetea kwa kupigana, ukapambana naye huyo aliyekuvamia, na wewe utahitajika kwamba yani kwa kadri ya nguvu atakayekuja nayo. Pengine mtu akakuvamia nyumbani kaja na fimbo, ha? Ameingia nyumbani kwako, umekaa na kutandika fimbo, haina maana kwamba sasa wewe utatumia silaha ya moto. Kwa kadri vile alivyo atakavyokuwa amekuja, inategemea na mtu mwenyewe. Wewe utaangalia ile hali halisi jinsi ilivyo. Sasa waambiwa ujitetee, ile kwa kweli ni jihadi wakati huo, kutetea mali yako na nafsi yako. Na ndio maana mamata duna malihi fahuwa shahid, wa mamata duna ahlihi fahuwa shahid, mamata inahesabika hivyo ni jihadi. Lakini jihadi hii ya talabi, yani ya difai, ya kujitetea, shahidi wake, hukumu zake si kama shahidi wa jihadi talabi tutakavyoeleza.
Ina maana mtu huyu akifa katika hali ile akitaka kupigania mali yake au kupigania ahli yake, mtu huyu ataoshwa, atawekwa kwenye sanda na ataswaliwa na atazikwa kama kawaida. Haina maana kwamba shahidi huyu ni kama wale atazikwa bila kuoshwa, au atazikwa bila nini ya kuswaliwa, la. Lakini ni jihadun talabi, ni jihadun difai. Hapa nimetoa mfano wa nyumbani kwako. Sasa vile vile kwenye kijiji chenu, kwenye kijiji mnachoishi wamevamia watu kwa lengo baya la kuwadhuruni nyinyi Waislamu, basi mnasimama katika kujihami. Kwenu nyinyi ni wajibu kujihami ikiwa uwezo uko, na ikiwa hakuna namna na isipokuwa kukimbia pia ruhusa, kwa sababu ni jihadun difai. Kujihami kuna namna nyingi, unaweza ukatoka mbio pia, utaangalia hali halisi jinsi ilivyo na mazingira namna yalivyo. Naeleweka katika hili. Kwa hiyo endelea kupanua wigo, kijiji, kama ni wilaya, mkoa, nchi, hivyo hivyo, kwamba mmevamiwa, mna haki ya kujitetea kwa mujibu wa nguvu mlizokuwa nazo. Ikiwa hamna namna ila kukimbia, basi mtaweza kukimbia. Nimeeleweka? Hii inaitwa jihadun difaiyun. Na Waislamu wa jirani, ni Waislamu wa jirani, jirani yako kwake yeye ni faradhu kifai, yani wale majirani ni faradhu kifai kukutetea wewe, yani hata mmoja wawili, si lazima kwamba lazima uje kutetea wote. Kwa hiyo itakuwa si wajibu kwamba faradhu aini, tutokeni twende kwenye jihadi, Waislamu wenzetu mahali fulani wafa. Mambo hii ni faradhu kifai, faradhu kifai. Mnanielewa pia nadhani katika hili. Kadhalika katika jihadi kama hii unaweza kutaka msaada kwa mtu asiyekuwa hata Muislamu, hata kafiri pia atakusaidia. Yaani wewe umevamiwa nyumbani kwako na majambazi, jirani yako hapo mushrik, huku kuna Yahudi, huku kuna Mkristo, kule kuna mushrik mwingine, ita na wao watakuja kukusaidia katika hilo, na wala hakuna dhambi ndani yake. Nimetoa mfano wa nyumba, mtaa, labda pia kijiji, wilaya, mkoa na nchi kwa ujumla. Hata kama makafiri wanaweza kukusaidieni katika hili, kwa sababu ni jihadun difaiyun. Na hii mara nyingi hupatikana katika hali ya unyonge, mara nyingi hupatikana katika hali ya unyonge kama ilivyo katika hali ya ulimwengu wa Kiislamu hii leo. Na katika hali hii vile vile, mfano mmezidiwa na makafiri kutokana na nguvu walizokuwa nazo na wingi walikuwa nao, na nyinyi hamna hila, wakawavamieni, basi mnaweza mkaomba suluhu na mkataba wa amani kwa wao. Jamani, sisi tunaomba suluhu na nyinyi. Au ikiwa hamna namna, basi mweza mkafanya hijra mkaondoka katika mji wenu mkaenda sehemu nyingine. Sidhani kama katika dunia hii kuna ardhi takatifu kushinda Makka, bali naitakidi kwamba hakuna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alilazimika kuiacha Makka pamoja na masahaba zake, alladhina ukhriju min diyarihim, tena waudhu fi sabili, wakatolewa katika nyumba zao, wakaacha mali zao, wakaacha miji yao na watu wao, wakaudhiwa, wakaondoka. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna mtu katika akili yake anaweza kufadhilisha mji wake zaidi ya Makka na Madina. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuacha mji anaopenda kutokana na hali ya udhaifu ambayo iko nayo. Kwa hiyo ni jihadu difai, ina mambo mengi, ina mianya mingi. Sasa jihadi nyingine ni jihadu talabi. Jihadi hii ina shurut. Kabla sijaendelea katika jihadu talabi, hii jihadi hii difai hii pia vile vile kinachozingatiwa, maanake kuna tabia kabila na kabila pia watu wakapigana, kabila hili lavamia kabila hili, mji huu wavamia mji huu, nchi hii yavamia nchi hii. Kama yanayopiganiwa hapo ni masala ya jahilia, yani masala si masala ya dini. Ondoa mkono wako, utafuta mahali uende. Watu wapigania nini? Jiulize. Ni hamiyatan, Au unachokipigania ni nini? I'la'u kalimatillah. Ikiwa ni hamia, watu wapigania kwa sababu ya ukabila, kaumia na mambo mengine, basi usinyanyue mkono wako, tafuta mahali uende, toka. Kwa sababu atakayeuawa katika mapigano kama hayo kwa vita na chokochoko za kikabila au za kiumji au mambo tofauti tofauti ambayo watu wapigana rangi au kugombania ukubwa au madaraka, kama vita vya kisiasa ambavyo watu hupigana mara kwa mara, tafuta mahali uende, wala usikae katika mahali kama hapo. Wala Muislamu mwingine aweze kusema faradhi tukapigana jihadi. Wapigana jihadi chini ya kivuli gani? Kwa hiyo ni kuondoka. Maelezo haya wanawachuoni waeleza kina Sheikh bin Baz na wengineo, na kina Sheikh al-Islam bin Taymiyyah kabla ya hapo, lakini nitaka kuzungumza kwa ufupi. Leo naanza kusoma kauli za wanawachuoni itachukua muda mrefu. Kadhalika tunasema kuna jihadi inaitwa jihadun talabi. Jihadu talabi ni ile sasa Waislamu wamejiandaa kiimani kiasi cha kutosha, wana nguvu, wamejiandaa kisilaha kiasi cha kutosha, na wakati ukawaruhusu, vinatumwa vikosi vya kwenda kupigana na makafiri katika miji ya kikafiri. Yani jihadi ni sehemu katika da'wa. Sisi tunaitakidi kwamba jihadi ni sehemu katika da'wa, na ndio maana wale mujahiduna wanapotoka kwenda kwenye kupigana wanakwenda na mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza wanachoambiwa aslim taslam. Wakifika hawavamii watu mji wakaanza mashambulizi. Waislamu wanakuja wanapiga kambi hapa, anatumwa mjumbe au wajumbe wanakwenda mpaka katika mji ule, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataa kuvamia na kuwaua watu abiria, akakataza msiwaue wanawake, msiwaue watoto wadogo, wala msiwaue watu wazima, wala wale watawa waliojitenga katika nyumba zao za ibada. Mkristo kama ni padre mathalan au nani, yeye ni mtawa amekaa katika ibada yake, pia msimguse. Si tunafahamu hilo kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikate miti wala kadhalika msichome nyumba zao, wala msiwaue wanyama ila kwa yule mwenye kuhitajia kula. Uislamu umekataza ufisadi katika jihadi. Kwa hiyo watu wanakwenda kwanza wanasikiliza adhana imetoka katika mji huo, hakuna adhana, watu wanakwenda sasa aslim au aslimu taslamu, silimuni mtasalimika. Moja hiyo. Au ijfa'u aljizya, au lipeni kodi jizya, lipeni jizya. Wakikataa haya mawili, kitali, ndio vita vinaanza kusimama, wanashambuliwa sasa, mapambano yanaanza. Lakini kwa utaratibu huo huo hawatauawa wanawake wala watoto wadogo wala watu wazima wala wale ambao ni watawa waliokaa katika nyumba zao za ibada, na wala hawatachomewa nyumba zao wala miti haitokatwa. Jihad kwa ni da'wa, na lengo lake ni tahqiqul ubudiyyah lillahi tabaraka wa taala. Sasa jihadi hii ina shuruti. Moja katika sharti zake ni lazima awepo khalifa, imamul muslimin, mtawala wa Kiislamu, khalifa ambaye yeye sasa ndiye atakayefunga bendera ya jihad na atamkabidhi kamanda wa vikosi vya vita, amiri jeshi, nenda kapigane katika nchi fulani, nenda katika mji fulani, ukhruj bismillah ala barakatillah, toka nenda, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyofanya Abu Bakar, aliyofanya Umar, aliyofanya Uthman radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa hiyo tunakwenda katika jihadi ambayo ni talabi, khalifa. Hili ni sharti, na ndio maana Ibn Abil Izz akasema walhajj waljihad madhiyan ma'a ulil amri min almuslimin. Jambo la pili, sharti la pili, ni lazima yawepo maandalizi baina ya nguvu za Waislamu na nguvu za wasiokuwa Waislamu, yani kuwe na takafu au shibhu takafu, yani kuna hali kama ya uwiano fulani. Si wenzao wanapigana wamekamata silaha za moto, nyinyi mna maganda ya machungwa au mna makoko ya maembe au mna mawe, piga jiwe utandikwa risasi. Bila shaka haijakuwa namna hiyo. Au nyinyi mpigana kwa visu na mapanga, wengine wenzenu wanatumia teknolojia ya kompyuta. Sasa anaseti tu mtu kashaweka sawa sawa katika target, mtaa huu analipua hapo.
Anasema hivi mkuseti tu, ndege zinakuja zinalipua. Hapo bado hakuja kuwa na takafu na hapata kuwa na jihadu talabi. Hapana jihadu talabi. Sasa wanawachuoni wakizungumza, Allah warehemu kuna Sheikh Al-Albani, kuna Ibn Baz na wengineo, wanalizungumza hili kwamba jamani, jihadu talabi wakati wake bado. Hiyo jihadi talabi mnayotaka nyinyi wakati wake bado. Mtu asisimame tu tupigane jihadi. Bado. Kwa nini? Kwa sababu jihadi ina marhala nne. Waislamu katika marhala nne. Marhala ya kwanza ni marhalatul kaffi anil qitali, wa hiya atwaluha. Marhala ya kwanza ni marhala ya kujizuia kupigana, na hii ni marhala ndefu kabisa, wakati wake ni mrefu kwa sababu maandalizi yake ni ya muda mrefu. Na aya tuliyosoma jana, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala, ni ushahidi katika hili. Na marhala ya pili ni marhalatul idhn bil qital min ghairi amri bihi, ni marhala ya kupewa idhini ya kupigana pasi na kuamrishwa, yani ni ruhusa tu, ruhusa kupigana kama ilivyokuja katika aya udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, katika suratul Hajj ya 39. Wamepewa ruhusa, ni ruhusa. Ikawa marhala ya pili ni ruhusa. Marhala ya tatu marhala qitali almuslimin, ma qitali man qatala almuslimin, kuwapiga vita wenye kupigana na wenye kuwapiga vita Waislamu. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu, ikawa pigeni katika sabilillah na wale ambao wanakupigeni nyinyi na wala msipituke mipaka. Na marhala ya nne ndio hiyo inaitwa marhala qitali kulli kafirin hatta yuslim, aliposema Allah tabaraka wa taala tuqatilunahum au yuslimun, mtawapiga vita hao au waslimu, yani hatta yuslimu. Kadhalika qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dina alhaqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kwa aya hizi zinaonyesha sasa marhala ya qitali kulli kafir mpaka alipe jizya. Na ndio maana Sheikh al-Imam Shamsuddin Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake, sikumbuki kwenye kitabu gani kwa sasa hivi, lakini ana maneno mazuri katika maratibul jihad, Allahu almusta'an. Lakini anazungumzia maratibul jihad, kwa martaba ya jihad. Jihadi ya kwanza ni jihadun nafsi, kwa maana kwamba mtu lazima apigane na nafsi kwanza. Akataja jihadu nafsi na sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni kuisomesha nafsi mpaka itaalamike, hii ni jihad. Kadhalika katika jihadi nafsi ni kuilazimisha nafsi katika taa, kadhalika kuizuia nafsi katika maasiya. Kadhalika akazungumza martaba nne za jihadu nafsi ambayo ndiyo inahitajika kwanza kabla ya Muislamu hajanyanyua mkono wake. Alafu jihadu shaitani wa hizbihi. Kadhalika isitoshe kuna jihadu almunafiqina walmubtadi'a wa ahli alilhad, na hii ni ashad kadhalika. Na jihadi hii inakuwa billisani walqalam, kwa ulimi kadhalika kwa kalamu, kupambana na mujahidin nini munafiqin, kadhalika kupambana na ahlul ilhad na ahlul kufri wazayg, kadhalika ahlul bid'a wal fujur. Alafu ndio inafuatia jihadi nyingine ambayo ndio jihadu qitalul kafirin au al-kuffari kafa. Sasa hiki ni kipengele cha kwanza katika maneno yetu kwamba hii jihadi itakuwa ni yenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama, lakini kwa taratibu hizi ambazo tumezitaja kwa mukhtasar. Na jambo jingine ni wadhi au hali zinazotokea hivi sasa duniani na watu wakawa wanazisapoti. Mfano matendo ya milipuko ambayo inatokea duniani kama tutakavyosoma kwenye kipengele kifuatacho, mawqifuna anil amaliyat al-intihariya, suicide bombings, bombings, yani msimamo wetu katika masala ya vitendo vya kujitoa muhanga, mabomu ya kujilipua yale, yani mtu akajilipua mabomu, msimamo wetu ni upi? Kwa nini tumeweka kipengele hiki baada ya masala haya?
Ni kwa sababu watu hawajatofautisha jihadi ni ipi na isiyokuwa jihadi ni ipi. Jihadi ni ipi na isiyokuwa jihadi ni ipi. Sasa iko haja ya kuweka wazi suala hili. Kwa sisi tunasema vitendo vya kutumia nguvu katika mahali ambapo si pake, kwa watu wakalipua, wakafanya milipuko, kadhalika watu wakafanya uharibifu na wakateka ndege, wakafanya hivi, swala hilo tunasema si katika jihadi, si katika jihadi. Vitendo vinavyofanywa hii leo na mikono ya Mayahudi wakiwatumia baadhi ya Waislamu au Waislamu wenyewe kwa sababu ya ujahili wao, tunasema sio jihadi. Sasa maulama wa kisalafi wakisema hivyo na maduati ya salafi wakisema hivyo, wale ambao wana sera za kupokea maneno bila ya kuwa na utafiti, ndio pale wanaposema masalafi wanapinga jihadi bwana, jihadi pia haifai. Ha? Sisi hatujasema kwamba mtu atakayesema kwamba hakuna jihadi katika Uislamu si Muislamu. Akapinga jambo linalofahamika katika dini bidharura, laysa bimuslim. Akipinga jihadi, akipinga zaka, akipinga, yani mtu akikanusha jambo hili kwamba hakuna jihadi, huyo ni kafiri. Sasa Muislamu atapinga vipi jihadi? Lakini ikoje? Iko kwa sampuli gani? Kwa utaratibu upi? Au Waislamu hawana utaratibu katika mambo yao? Tujifanyia tu. Sasa hizi ni lugha ambazo zinatumika Hizi ni lugha ambazo zinatumika, lengo lake ni kufanya tashwihi. Lengo lake ni kufanya tashwihi katika da'wa, na si makusudio si kuelimisha. Allah musta'an. Tuendelee. Hayo. Tusema kwamba makusudio ya maneno yao hayo si kutaka kuelimisha watu, wala si maneno ambayo yamejengeka katika misingi ya hujja na dalili, bali ni maneno ambayo lengo lake ni kufanya tamthili ili watu wasisikilize dawa au watu wasifuate ile haki, kwa sababu Muislamu akikaa akifikiria, yani kuna watu leo wapinga jihadi, itakuwa sasa watu gani hao? Ina maana tayari akili yake tayari ishajenga chuki dhidi ya watu kama hao. Mfano wa watu hao mimi nawafananisha na wale waliokuwa wakiambiwa, jamani, haya hii mikusanyiko hii ya Maulid, mikusanyiko hii ya Maulid hii ni uzushi, ni muhdatha, haikuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama wala katika zama za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim.
Jambo hili halikuwepo isipokuwa katika karne baadaye huko mbeleni, yakaja yakazushwa mambo hayo, hakuna katika dini. Wakasemaje? Wakaja wakawa wanasema nini? Wanasema kwamba hawa ni mawahabi wapinga kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mawahabi bwana hawataki Mtume aswaliwe. Unaona? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala nabii. Allahumma salli. Angalia watu jamani hawa. Sasa lugha za mtu akisikia, yani itakuwaje mtume asiswaliwe jamani? Mwenyezi Mungu mwenyewe asema mtume aswaliwe. Ndio maneno haya sasa wanaokuja kuyazungumza mahizbi. Masalafi hawa. Simejiita masalafi lakini wapinga jihadi. Jihadi hakuna, Waislamu wenzetu hapa. Wao tauhidi sio. Sasa nyinyi mkatika dhana zenu kwamba mtu akiwa anakwenda na sera kama hii atafaulu? Hawezi kufaulu katika dawa kwa sababu hayazungumzi mambo yalivyo.